Mabadiliko ni sasa.
PM.
Mabadiliko ni sasa.
Na kama si sasa,
Ni sasa hivi.
Yes, mabadiliko ni sasa. Karibuni and welcome to the home of the next liberation of this country, the economic liberation. Here gathered are movement believers who want to shake this country and transform it. Because for far too long, we have been promised Singapore, we have been promised heaven, but we want to make it. And that is why we are here to break the news for Kenyans that tomorrow, very early in the morning, there will be a birth of its kind. A movement will be born. A movement will be delivered. A movement that we will liberate this country from the shackles of dictatorship. These faces are hidden today because tomorrow we must unveil the real faces of Kenyans. Very early in the morning, right outside the office of the Registrar of Political Parties, we shall be receiving a validation in the name of a certificate to allow us to start the journey to transforming this country with the right people, with the right leaders, with the right choices for Kenyans. Political parties have been used to shortchange Kenyans. But we, tomorrow, very early in the morning, are welcoming Kenyans of goodwill from all walks of life to join us at the office of the Registrar of Political Parties, as we will be receiving a certificate validating the Party of Renaissance, the People's Renaissance Movement, and that validation will allow us to prepare well and produce for this country the next phase of leadership. A leadership that will not betray Kenyans, but will be for Kenyans. A leadership that will not act outside the wishes of Kenyans, but will act for Kenyans, with Kenyans and by Kenyans. So tomorrow, all roads will lead to ORPP. We advise our good people in Kenya to stand with us, cheer us, because this is a movement for all people. It has the young, it has the middle-aged, it has the aged, it has all Kenyans from all walks of life. And very early tomorrow in the morning, we shall remove these masks and we will tell you that Kenyans can actually take leadership on their hand. Tumesema PM.
Mabadiliko ni sasa.
Na kama si sasa,
Ni sasa hivi.
Wacha tusikize comrades wenzangu pia wa welcome fellow women and young women. Tunasema kuna ule wa gunzis, kunakuwa na gunzis, wale wanasema gunism Z. Sawa sawa, si wale wakukuja kupiga wa Kenya, wale wanakaribishwa. We are expecting Nairobians, we are expecting Kenyans who are traveling tonight from far as Trans Nzoia, Mombasa, Mandera. They will be joining us very early in the morning. We are expecting Kenyans who are mjengo workers, fishmongers. We are expecting ordinary Kenyans, even high-end Kenyans. So tomorrow is the day for Kenyans. So karibu, hatusemi majina.
Fellow Kenyans and fellow women of this country, a baby has been born. And tomorrow morning, we are going to nurture our baby into a baby that we all want. Fellow women of the 47 counties in our country, we want to welcome you tomorrow to come and nurture this baby. We are going to nurture this baby, tutamlinda vile tunataka. Na PM ndio chama. Wamama wameshinda wakilia wakisema hakuna chama, lakini sasa tunasema chama tunjoi na tumechama tumeipata. Nataka nikaribishe wamama wote, wamama wa mboga, mama wa samaki, mama wa biashara, mkuje nyinyi nyote pale Office of the Registrar of Political Parties, tukuje to unveil mtoto wetu. Sasa wa Kenya, wamama oye! Wamama oye! Asanteni sana Wakenya na mmekaribishwa nyinyi nyote.
Huyu ni mkulima kutoka huko mahali fulani.
PM Party.
Mabadiliko ni sasa.
Kesho mambo ni mwecheche, mtoto anazaliwa. Wakenya, ili tubadilishe Kenya hii, kesho mtoto anazaliwa.
Mwenye tungetegemea.
Asante.
Viva Comrades, viva! Viva! Viva Comrades, viva! Viva! Viva PM, viva! Viva! Walisema ati we are rudderless, we are partyless, we are formless. Tunawaambia kwamba kesho Gen Z tuko na chama. Tuko na chama, tuna chama.
Tuko na Tuko na chama.
Tuko na chama, tuna chama. 2027 tumejipanga. Na ni one term. Asanteni sana.
Huyo wa mwisho.
Tunasherehekea kupata registration ya certificate yetu kesho, na sisi kama youth, PM Party is a home for the youth, not only by age but by ideas and the energy and the confidence of the people of the Gen Zs. For the longest time, the younger generation have been sidelined, and we have only been participating in the sidelines of the politics. But now we are no longer waiting for the future. We are the present. Tuko kadi na tuko chama.
Vijana tusilale,
lale lale, vijana tusilale, bado mapambano, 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 bado mapambano, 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 bado mapambano,
wamama msilale,
lale lale, wamama msilale, bado mapambano, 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 bado mapambano, mapambano, mapambano,
bado mapambano.
Mabadiliko ni sasa.
PM.
Mabadiliko ni sasa.
Na kama si sasa,
Ni sasa hivi.
Asanteni.
Na tunasema tumetoka kadi, tuko chama sasa. Tuko wapi?
Tuko chama.
Wapi?
Tuko na chama.
PM.
Mabadiliko ni sasa.
Ningependa kukaribisha aliye na swali. Ningependa kukaribisha aliye na swali.
Na swali moja hapa. Ningependa kuuliza ni kipi tofauti ambacho labda PM itafanya tofauti na vile vyama vingine ambavyo tumeviona vinakuja kisha vinapotea?
PM imekuja kukomboa Kenya. PM ni chama ya Wakenya wote kwa ujumla, na tofauti yetu na chama vingine, mmeona hivi vyama vya watu wengine ni vyama binafsi, zingine ni za familia, zingine ni za marafiki, lakini tofauti yetu ni kwamba PM ni yako na ni yangu na ni ya Wakenya wote. Kwa hivyo tunaenda kubadilisha nchi. PM,
Mabadiliko ni sasa.
PM.
Mabadiliko ni sasa.
Haya, swali lingine ya maana kushinda hiyo.
Kwa mara mingi tumejua vyama vinaanzishwa kwa ili kuweza kufanya biashara na serikali ama na vyama vingine. Hii ni biashara nyingine ambayo imeanzishwa.
Hapana. Sisi chama chetu ni cha kubadilisha nchi yetu ya Kenya, kutetea wakulima, kutetea wadaktari, kutetea majenzi, kutetea wanahabari kama wewe, na kuhakikisha kwamba hakuna Mkenya ambaye amenyanyaswa katika nchi hii. Swali ya maana zaidi.
Renaissance is a period of time which maybe imepitwa sana, ni ya kitambo kidogo. Why did you choose to come up with Renaissance instead? Maybe you could have come up with the most recent century. Because right now, as you see, most of you, you are young and you don't belong to Renaissance period. Why did you choose Renaissance?
Yeah, Renaissance basically means rebirth. Na hauwezi sema kwamba watoto walizaliwa sasa hawazaliwi. Kwa hiyo sisi tunaleta rebirth Kenya. Tunaleta revolution Kenya.
Kabisa.
Tunaleta mambo mapya Kenya. Tunaleta change of everything in Kenya. Kwa hivyo usiseme ni mambo ya kitambo, ni mambo mapya. For the last 2 years tumekuwa maternity, sasa mtoto anakuja kesho. Hiyo inaitwa rebirth. PM,
Mabadiliko ni sasa.
PM.
Mabadiliko ni sasa.
Swali lingine? Haya, kwa vile hakuna swali lingine, tunawakaribisha kesho hadi nyinyi wanahabari mkuje kwa mpigo. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki. PM.
Mabadiliko ni sasa.
PM,
Mabadiliko ni sasa.
PM, PM,
PM, PM, PM, PM, PM, PM. 7 a.m.
Sawa sawa? Asanteni sana.
Haya, msitoke on set. Cut video alafu naomba picha mbili mbili kwa.